Okay, tunaelekea leo ndio siku ya mwisho tunahitimisha tamasha hili la AWAFFEST kutokea hapa makumbusho ya Posta jijini Dar es Salaam. Niko na Monalisa lakini vile vile Mheshimiwa Kigwangallah. Kwanza nianze huko. Mama.
Safi, mzima kabisa.
Mzima. Unajisikiaje kwamba leo ndio siku ya mwisho na unahitimisha tamasha hili?
Oh, kiukweli nina furaha sana kwamba mawazo yametokea. Unaelewa? Maana unaweza ukawa na mawazo tu kichwani, lakini ukiyaweka yametokea kama hivi, ndo furaha kwangu. Leo tunaenda kuwasherehekea wanawake wa Kiafrika ambao tunaamini wamefanya vizuri kwenye sanaa mbalimbali pamoja na filamu. So mimi mwenyewe niko excited, sijui nominees wako vipi. Yeah, nimefurahi kwa kweli.
Sawa, Mheshimiwa, kwanza heshima yako.
Yeah, mambo.
Safi kabisa. Kwanza naomba uniambie AWAFFEST umeipokeaje na leo umehudhuria hapa ikiwa ni siku ya mwisho tunahitimisha?
Nimefurahi kuwa sehemu ya tamasha hili kwa sababu mimi ni balozi wa wanawake, ni mshabiki wa mambo yanayofanywa na wanawake. Kwa hivyo kuwasherekea wanawake kwa namna yoyote ile ni jambo ambalo linanivutia na nimefurahi kuwa sehemu ya shughuli hii.
Tamasha hili linafanyika kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania. Pengine linajenga picha gani especially ukizungumzia swala kwa upande wa wanawake, kwa sababu limelenga zaidi kuwasaidia na kuwapusha wanawake?
Matamasha kama haya ni sehemu ya shughuli za kiutalii. Utalii una span mambo mengi ikiwemo shughuli za matamasha kama hizi, michezo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio maana unaniona mimi waziri wa utalii niko hapa. Lakini pia matamasha kama haya yanakuza utamaduni wetu. Kwamba sasa tunautumia utamaduni wetu kibiashara, kwamba tunautangaza zaidi, watu wanaona kazi za wasanii, wananunua, lakini pia wanashiriki kutazama, wanafurahi, wanaburudika. Kwa hivyo matamasha kama haya ni shughuli ya kiuchumi.
Pengine sasa kama serikali mnafikiri kuna haja ya kuongeza kutoka na idadi, pengine mkatafuta namna ya kusupport kwa kuna matamasha mengi ya namna hii?
Tuna support, ndio maana niko hapa. Kwa hivyo it depends unazungumzia support ya namna gani, lakini hii yenyewe ni support tosha kwamba dada na wenzake wame organize kitu kama hiki na sisi tumeona ni kitu ambacho kina add value kwenye maisha ya watu, kwenye uchumi wa nchi. Tumeshiriki. Hiyo peke yake ni support kubwa sana.
Sana kwa tumia.
Asante.
Sawa, nimalize na Monalisa. Mona, leo tunahitimisha. Pengine tuzungumzie tangia limeanza mpaka leo. Una furaha kiasi gani?
Na furaha sana kwa sababu siku ya kwanza tumetazama filamu za wanawake wa Kiafrika kutoka Mali, Kenya, Gabon, Cape Verde, nchi zote unazozijua ambazo zilifanikiwa kusubmit filamu zao. Watu walifurahi, kwa hiyo inamaanisha kwamba wanawake tunaweza, na hata sisi wenyewe pia wanawake producers wa kike tujifunze kutoka kwa wenzetu kile ambacho wanakifanya. Lakini siku ya pili ilikuwa ni siku ya maonesho. Ilikuwa siku nzuri, tulipata kutembelewa na mzee wetu Mzee Pinda, lakini unajua tena siku ya jana ilikuwa ni siku ya mvua sana sana sana. Kwa hiyo watu hawakutokeza wengi sana, lakini sio kitu cha kutukatisha tamaa. Ya, nadhani mwakani itakuwa nzuri na kubwa zaidi, na leo tuende tukamalizie tamasha, tufurahi, tu enjoy basi yani.
Okay, asante na enjoy, au sio?
Asante sana.
Alright, nilikuwa nazungumza na Monalisa pamoja na Mheshimiwa Waziri Kigwangallah. Mimi naitwa Chris Favors.